Kwanza shukrani zangu za dhati zije kwako wewe mwenyeji wangu pamoja na ofisi kwa ujumla.
Asante. Okay.
Lakini pia nimependa watu wa Kahama, ni watu ambao wako peace sana.
Wow.
Nimependa sana tangu nashuka stendi walivyonipokea, watu wa usafirishaji. Kiukweli wamenibless, nimejihisi kama niko nyumbani, afu kama vile na nimestay tu na watu wa nyumbani tunapiga mastori mbili tatu.
Wow. Yeah. Wow, watu wa CDT, maua yenu haya pokeeni kina mzawa dereva bajaji, ha?
Yeah. Kwa nimewapenda sana jinsi walivyo, ni wakarimu, ni watu ambao wako hoti.
Wow.
Na mimi pia kufika kwangu Kahama nimekuja kwa jambo moja tu, sio mambo mengi kivile.
Mm.
Mambo mengine yatafuata baada ya kazi.
Okay.
Unajua?
Mm.
Ni bana, mimi na kazi yangu mpya. Ni kazi ambayo sio kusema mpya kivile, lakini kwa sababu ndio inaingia mara kwanza redioni kwa kanda hii, sema ni kazi ya kwanza.
Ndio. Mm. Ndio.
Nyimbo inaitwa Ni Wewe, ni nyimbo ambayo imebeba ujumbe. Yaani tunazungumzia watu ambao kwenye relation. Kuna kuumizwa, kuna kuumiza.
Bwana bwana bwana.
Kwa hiyo nyimbo imezungumzia hivyo vitu vyote. Sasa lakini kuimba kwangu haimaanishi kwamba mimi ndio nilioumiza.
Wow. Sio umejiwahi sana. Ehe.
Tunajaribu kunyosha kwamba ili kitu kiwe sawa.
Okay.
Na kwa watu wa Kahama waipokee kazi kwa mikono miwili. Ni kazi ambayo imefanywa na watu wawili, JIMLGHT featuring Diva G.
Ndio.
Ni mtu ambaye tumeshirikiana, sio kusema nimeshirikisha, ni mtu ambaye tumeshirikiana, tupeana wazo, japo wazo lilikuwa la kwangu, tukawa tunafanya kwa pamoja.
Mm. Okay.
Baada ya hapo tukamtafuta Mnyama Finest, pia hata wasanii wa hapa wanaweza kumcheki mwamba akafanya naye, ni producer ambaye yuko vizuri. Kwa watu wakae mkao kula kupokea kazi ambayo itakuwa iko vizuri. Ni nyimbo ambayo unaweza kukaa na familia yako ukasikiza, haina mambo mengi ajabu ajabu. Ukakaa mbele ya mama, baba, kaka, mjomba, mama mkwe, baba mkwe ukasikiliza.
Mm.
Hata kama kuna mtu kakakuuzi, unajua mtu anaweza kukuuzi kama ni bebi wako, sio lazima umpige umtukane. Play nyimbo kama hii hapo, atajijibu mwenyewe, afu atajua kwamba da, kweli nimezingua, ngoja nirudi mwenyewe.
Asante. Kula chuma hicho, tutageuka time ya baadaye. Niko na GB Right, ngoma inaitwa Ni Wewe. Amempa mashavu piskali ya kwenda Diva G.
Mapenzi ni kama kisimu, ukizama utoki. Yeah. Waweza jita mtu mzima, ukiachwa utoboi, utalia tu. Nilizalau marafiki nikupate, konakani wanafiki kautema mate, kumbe lishika manyanga kujipigia mwenyewe, kujiroga mwenyewe. Una aibu na mpaka majivu, mbona unaniharibu kunjaza mawivu kavipi, nenda lote usitese moyo wangu mdogo usitese, kavipi nenda lote usitese moyo wangu mdogo usitese. Na nimetua moyo, shitua moyo, presha kwa moyo, nimefika kikomo. Ni wewe ulinipa mapenzi moto moto, sambona waniache vikiloko, tafanya nalia kama mtoto. Baby vini ni wewe, lisema twende kwa wazazi, nukaacha mapapalazi. Yeah, darling.
Hey, umetoka kusikiliza brand new joint kutoka kwa GB Right. Ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya kitu kama hicho.
Hapana, mimi niko tofauti kidogo.
Yeah. Aha.
Japo sometimes unajua kuna muda mwingine msanii kwa inakulazimu ufanye hivyo.
Mm.
Mfano mimi na kazi yangu bora, si ndio?
Yes.
Unaambia nikafanya na msanii ambaye kuna baadhi ya kodi hana.
Ah.
Kwa hiyo itanigharimu lazima nifanye kwake, yani anifanyie yeye, lakini inabidi nihamishe ile project nipeleke kwa maproducer wengine. Kwa hiyo unajikuta mimi nilikuwa napanga ni budget yangu kwamba nifanye ngoma kwa labda kwa milioni 1,500,000.
Oh. Mm.
Najikuta nafanya ngoma kwa zaidi ya milioni 3 au 4.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo lazima utaangalia, maana hii kazi nataka nifanye na producer fulani.
Mm.
Mimi naweza nikatoka hapo nasema bana, hii kazi yangu labda na kazuku kangu fresh. Sasa zuku hapa mtamu wa zuku nani?
Mm.
Namtafuta mwamba nani mwamba Huyu producer Alikiba huyu.
Yes.
Yeah. Namtafuta yule mwamba kwa sababu yule mwamba hizo ndo kodi zake.
Yeah.
Kwa sababu nikisema nikifanya huyu hizi kodi na hii nyimbo itaendana.
Mm.
Nikatoka na sawa mimi na mapiano. Nimtafuta nani baba? Nikaenda kwa mzee T-Touch au Aba au Wasafi bana.
Yeah. Yeah.
Kapiga na Waiza mambo akaenda fresh. Nikisema niimbe Chiriku fresh, nikiingia Wasafi fresh kwa sababu wasee pale waimbaji wa Chiriku wapo Wapo shazi.
Wako wengi.
Mziki wa Afro dance pale wako shazi.
Yeah.
Kwa hiyo unaangalia mziki wako kwamba mimi na mziki wa aina gani?
Mm.
Nataka nifanye na producer wa aina gani?
Mm.
Ukishapata jawabu haina haja ya kuumiza kichwa, ni moja kwa moja kwa direct.
Lakini kuna kitu ambacho umekidia wa kwanza. Huoni kama unaweza kuharibiwa mziki hapa?
Sawa kabisa. Ah, hapana. Unajua ukichanganya bifu na kazi unakuwa una feli. Sio, unaelewa system?
Mm. Aha.
Yaani ukichanganya kazi na bifu, wewe ni kwamba mimi na bifu na wewe.
Mm.
Alafu imeingia swala kazi, hatuwezi kufanya pamoja. Kwa hiyo pale lazima bifu niweke pembeni, nifanye kazi. Kwa sababu kazi ndio inayotusababisha sisi duniani tuweze kufanya kusurvive.
Mm.
Unajua mimi naweza kufanya kazi na producer namba moja, lakini kuna baadhi ya vitu asifike pale ninapotaka mimi.
Mm.
Akafunga kila kitu, nikamlipa pesa yake kama nilivyokuambia, simpunguza hata 100.
Yes.
Yaani sio mpunguza hata chochote.
Hey.
Amesema na 500,000 zangu navunja. Ikibidi nampa nela maji bila sinisumbue wa.
Asante.
Mwanangu sina vocha, namvunja hata 600 bana.
Mm.
Ana kazi zake bana, anafanya kazi zangu fresh.
Mm.
Akimaliza anamwambia bana, kazi si ya kwangu, umeshamaliza. Naomba details zangu zote.
Oh.
Unajua kuna mtu unaweza bana, mimi nataka nikapate sign ya producer fulani.
Mm.
Maana nafanya na Liza nasema naitaka sign labda nani ya Aba.
Ile hapa kasikike.
Yaani alikuwa sign. Kasikike. Ndio maana unaweza ukiangalia hata hizi nyimbo za wasanii wakubwa, mfano akina Alikiba, akina Mondi, ni wasanii kibao.
Mm. Yes.
Unakuta kuna wasanii zaidi ya maproducer watatu au wawili au wanne.
Watatu.
Unakuta pale nyimbo inaanza kuna sani
Mm. Okay, ushe kutumia gharama kubwa sana katika production, labda ukatoa hata 600,000, laki ngapi huko, hela nyingi sana ulishe kutoa zaidi ya hizo.
ni zaidi ya hizo. Yeah.
Na ilikuwaje? Matarajio yalikuwa ni 100% ama asilimia pungufu ya hizo, na ulijisikiaje?
I mean, kuna vitu nilifanya vikaa sawa, vingine viligoma. Kwa unajua unapofanya kitu huwezi kutegemea kwamba 100% kwamba mimi nitafanikisha.
Yes.
Unajua unaweza kuwa wewe una mpango yako na Mungu ana mpango wake na wanadamu wana mpango yao.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo unapofanya kitu waga tuangalie kwamba natarajia kupata hasara, unatarajia kupata faida. Kwa maana nafanya hiki kitu kifike sehemu fulani, hata kama sipofikia pale nilipotarajia, nitafikia kiwango fulani.
Mm. Yes. Mm.
Ya, kwa hiyo vitu kama hivyo ambao waga vinatokea. Na hivyo vishawahi kunitokea. Unajua kuna wakati mtu anafanya kitu mpaka inatokea unaamua kujilaumu, lakini unaamua kuwa kwa sababu ni kazi inabidi ufight.
Mm. Umejitoa mwanga.
Ya, nimejitoa mwa kwa ajili hicho kitu lazima ufanye.
Wow. Kuna interview moja ili nani anakupigia swali? Umemwambia uko wapi? Amekwambia ungemtumia message au una message? Isha Mashauzi, kwa sababu sasa hivi yeye ndo amejiweka zaidi, ameshafanya track na Mandojo kama ushakusikiliza.
Ya, naipata.
Yeah. Kwa kumbe unaweza kusimama naye. Bi mkubwa.
Fresh, yaani fresh kabisa tena mamangu mzazi wa mbinguni nikatamba nikafanya kitu ambacho kiko fresh kabisa.
Wow. Sema tu unavyoongea unaonekana unashawishi. Singeli singeli ushakulia Dar es Salaam.
Ndo nyumbani.
Oh, ndo maana sasa hapo nimekukamata.
Kwa nini?
The way ambapo unapozungumza, yeah. Na watu wengi sana wanaotokea kule, asilimia kubwa mziki ule wa pwani pwani wanauelewa vizuri.
Ya, lazima.
Kwako wewe hai ngumu.
Unajua Singeli ndo mziki wa Tanzania.
Hey, ndio.
Yaani Singeli ndo mziki wetu sio wa Tanzania, lakini hizo zingine tunaiga kutoka mataifa mengine.
Icon.
Lakini Singeli ndo uhalisia wa Tanzania.
Mm. Okay. Sasa Jimmy Wright, harakati zako za kimuziki wewe unazifanyia? Akasema kwamba aliwahi kumpigia simu Joh Makini kumuomba kolabo, lakini Joh Makini akawa amechana mkeka. Sasa wewe kuna msanii ambaye umeshawahi kumcheck na akakuchania mkeka na ukafeel, yaani ulijisikiaje? Kwa sababu Diamond the way alivyokuwa anazungumza, alizungumza ambapo ilikuwa inatoka ndani ya moyo wake, jinsi ambavyo Joe alivyompokea, alichana mkeka, haikuwa vile ambavyo alivyofanikisha. Kwa hiyo na wewe ishe kutokea, ulishe kumcheki msanii yoyote yule, awe underground ama awe mkubwa sasa hivi ambaye yuko mainstream, na aliwahi kukuchania mkeka?
Isha kutokea zaidi ya watu.
Super Mkali.
Super Mkali.
Ya, ni msanii kutoka Burundi. Nisha kufanya naye, tulipanga project.
Oh yeah.
Tukafanya mazungumzo kila kitu, tukaweka mambo fresh na alidai baadhi ya cost fulani. Sikujali, nikalipa, nikatuma na advance yake nikamtumia kama kawaida. Lakini mwisho wa siku inakuja siku ya tukio, mwamba alizingua.
Yes. Oh.
Nishatumia gharama, nishamlipia hoteli, yani kila kitu nishafanya. Lakini mwisho wa siku mtu mkeka ukachanika.
Mkeka ukachanika.
Na bora tu ungechanika ni ipasura kabisa.
Kama the hero popote pale najua nasikiliza. Mkeka ukichanikaga inavyokuwa.
Aise, ni tamani, unajua ni tamani nipige hata simu apokee niweze kumshika hata kwenye game, lakini shindikana.
Oh my God.
Nilumia, nilalamika, lakini shindo nikatoa malalamiko yangu kwa nani? Nibaki kulia na Mungu wangu, lakini nimpiga Mungu na mimi mtoto wa kiume, alafu pia napambana kwa ajili ya muziki. Ipo siku alichokizarau, kuna siku anakuja ainame.
Bro, mtoto wa kiume kwenye mamilioni kweli umesha invest na hotel umemlipia.
Sasa utafanyaje?
Au ndio kama zile tuna nukuu za mshikaji wetu mmoja anasema kwamba watu wengi sana wanasema kitu kikiharibika tumwachie Mungu afu baadaye tunaenda kwa sangoma.
Tunaenda hapana, masuala sangoma aisee, hapana. Sasa unajua unafanyaje?
Yes.
Kama mtu anabeba mimba miaka 9, no?
Okay.
Na nashukuru Mungu kuna unajua kama kitu unafanya. Kuna siku alijirudi akaniambia bana, I'm so sorry kwa kitu nilichokifanya sikufanya poa, lakini kuna vitu ambavyo vilibaki tu kuweka wazi.
Kwa mara ya kwanza ulimpigia simu hazikuita ama ilikuwaje?
Simu ziliita lakini hazikupokelewa.
Hey, hapa anakuja kuomba I'm sorry.
Kama kawaida tena alicomment. Alini DM akaniambia bana, I'm so sorry, mambo yaliingiliana tu hivi na hivi. Kwa hiyo nikajua nikasema, nikamwambia mimi alishapita, nishasamehe wala tu sio na kazi. Lakini Mungu sio Asumani, nikaa nimepata tena connection na msanii mwingine huko kwa Burundi.
Okay.
Yeah, nikaa nimefanya naye na ngoma ikawa imetoka na alikuwa mtu wa kwanza kuipokea ngoma yangu.
Sema pole, hakuna kazi kwa mara nyingine tena. Hapa ni nyumbani.
Yep.
For anything ambacho kinahusiana na project za music, karibu sana. Nimeshakupokea kwa niaba ya wasikilizaji wote kwa sababu hawana cha kusemea. Mimi ndo nawasemea.
Unasemea.
Na yani comment huko ni nyingi. Kwa hiyo karibu sana. Kuna zingine zinafuata huko nyingi sana, zingine kuna nitajia, kuna Uswazi. Yes, zitafuata. Uswazi ni ya kawaida, sio singeli.
Uswazi ni mziki aina ya rumba. Na no, I mean sorry, sio rumba, Afro dance.
Okay, sawa. Okay.
Yeah.
Nzuri na zaidi.
Kibao. I mean watu watarajie tena kufikia Alliance.
So,
Kuna kazi ambayo inatoka ni audio lakini sio video.
yeah.
Kuna kazi inaitwa White itakuwa hewani kuanzia majira saa 6 kamili mchana.
Oh yeah.
Kwa watu wajiandae fika huo muda waingie kwenye channel yangu, watu wajitahidi sana kusubscribe. Ile kazi itakapotoka tu wewe wa kwanza kuipata, lakini pia itapatikana kwenye platform zote.
Alright. Yeah.
Waingie kwa DJ Mwanga ataipata, Beka Boy, Inga Media, kwa watakapojisikia kama hii nyimbo nataka kuchukulia sehemu gani.
Okay. Wanaenda kuichukua.
Wanaenda ni nyimbo fulani ambayo tena ni nyimbo ambayo ina ujumbe, unajua? Ni nyimbo nyimbo siwezi kuiongelesha.
Ujumbe wa mapenzi au ujumbe?
Nyimbo ikitoka mtu ajua ujumbe, ila ni nyimbo ambayo ni tamu, yani ina ladha tamu.
Hey.
Yani nyimbo ambayo haikuchosha,
Wow. Unashiba ukisikiliza.
haikutoi jasho. Unajua kama uko na stress, kuna nyimbo watu uko na stress umekaa, ukisikiza nyimbo unakuwa uko normal.
You feel good.
Yeah, unakuwa uko free kabisa.
Sema wakati mara kwanza nilikwambia umependeza sana. You looking so good.
Say.
Kuna mtu anatamani kukuona muonekano wako, Jimmy Wright, Instagram, Facebook, uko vipi? Mtu akuchungulie sasa hivi akuone unafanana vipi, kwa sababu mimi hapa na enjoy peke yangu na DJ Digger pamoja na cameraman, tuna enjoy tu kukuona.
Yeah.
Instagram unapatikana kwa jina gani na Facebook?
Instagram napatikana kwa jina la official Jim Wright ama Jim Wright TZ.
Okay.
Facebook Jim Wright TZ, Twitter Jim Wright TZ. Vitu kama hivyo, na mitandao mingine natumia jina hilo hilo Jim Wright TZ.
Jim Wright TZ.
Tofauti tu YouTube. YouTube channel natumia Jim Wright Music. Kwa kuna tofauti tu wa herufi za mwisho.
Okay.
Yeah.
Haya bana, sawa. Sisi nilikwambia kwamba tutakuwepo hapa mpaka 10 kamili. Baada ya hapo kutakuwa kuna habari. Kwa hiyo sisi hatuna mbambamba, muda wetu ndo kama huu, inabidi tuondoke, lakini hatuondoki hivi hivi, tunaondoka na wewe kama ambavyo tumekuja na Jimmy.
Yeah. Yep.
Lakini
Yaani yeye afanye yake sasa tuone. Ah, wewe lazima tukubebe. Si ni yeye bwana tulikuwa tunafanya.
ya kwanza.
Mapenzi ni kama kisima, ukizama utoki. Yeah.
Waweza jita mtu mzima, ila ukiachwa utoboi, utalia tu. Nilizalau marafiki nikupate, konakani wanafiki kaute mamate, kumbe lishika manyanga kujipigia mwenyewe, kujiroga mwenyewe. Una aibu yani mpaka majivu, mbona unaniharibu kunjaza mawivu kavipi, nenda lote usitese moyo wangu mdogo usitese, kavipi nenda lote usitese moyo wangu mdogo usitese.